Tupe mibaraka. Sabato itatunzwa hata mbinguni, katika makao ya wakombolewa. Tujitahidini tufike juu mbinguni, tukaabudu naye Bwana. Sabato itatunzwa hata mbinguni, katika makao ya wakombolewa. Tujitahidini tufike juu mbinguni, tukaabudu naye Bwana. Tusiihalifu Sabato ya Bwana, tuongozwe kwa hekima ya mbinguni, tusikie yote inenayo kweli, Bwana utupe mibaraka. Tusiihalifu Sabato ya Bwana, tuongozwe kwa hekima ya mbinguni, tusikie yote inenayo kweli, Bwana utupe mibaraka. Tusiihalifu Sabato ya Bwana, tuongozwe kwa hekima ya mbinguni, tusikie yote inenayo kweli, Bwana utupe mibaraka.
Tupige magoti tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, uketie mahali pa siri juu mbinguni. Tunasema asante kwa amani na upendo wako ambao umezidi kuwa pamoja nasi toka kambi hii hadi leo. Sabato yako jina lako litukuzwe. Tazama masaa haya Bwana, tupo mbele zako, tupo mbele ya watumishi wako Baba, tunawakilisha kile tulichojiandaa kwacho Baba. Tunaomba kisiwe cha kupita katika masikio yetu, bali katujenge kiroho katika maisha yetu, ili siku tutakapokuja Baba tukawe miongoni mwa washindi wa dhambi katika ulimwengu huu. Tusaidie, tuongoze katika kambi hili Baba, tukapate badiliko la kiroho, ili Roho Mtakatifu akazidi kuwa pamoja nasi. Tuongoze na utuelekeze. Ibada ya leo ikawe ibada yenye maana mbele zako. Asante Baba mama, maana wewe ni Mungu mwenye upendo na unatupenda, na ndio maana umeruhusu sisi tuwepo mahali hapa. Asante Baba, maana unasikia na utatenda sawasawa upendavyo, sio sisi tupendavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Makambi mtaa wa Mzani 2026. Sauti hazitoshi. Makambi mtaa wa Mzani 2026. Tuseme tukiwa tumesimama, makambi mtaa wa Mzani 2026.
Tunaenda nyumbani, makambi yameisha.
Subiri, subiri, subiri. Sasa mnaenda wapi?
Tunaenda nyumbani, makambi yameisha.
Makambi yameisha.
Naomba samahani, naombeni mrudi. Makambi yameisha? Hapana. Jamani, mimi naambiwa makambi yameisha, lakini bado natamani tuongeze hata siku mbili nyuma. Au nyewe mnasemaje? Tuongeze tusiongeze? Sasa makambi yameisha, wanaondoka. Jamani, mimi nataka nifahamu sasa ni kitu gani kimetokea ndani ya wiki nzima katika juma lote hili ambalo tumeanza nalo toka Jumapili mpaka siku ya leo tunapofikia mwisho. Sasa ningependa hawa hawa wanaotaka kuondoka, naomba sasa mtupe yani kwa ujumla sasa taarifa kwa ujumla ya kile ambacho kimetokea ndani ya wiki hii. Karibuni.
Bwana asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Kambi lafunguliwa tarehe 16 mwezi wa 8 2026. Tukiwa na moto wa kambi usemao nitakwenda nikimsubiri Yesu. Bwana asifiwe. Na pia tumekuwa na fungu kuelekezi katika kitabu cha Luka 21 fungu la 28 ambalo linasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea changamkeni. Na tumekuwa na wimbo mkuu wa namba 161 usemao piga pana ya Injili, Yesu yuaja tena. Pia katika kambi hili tumehudumiwa na wachungaji mbalimbali.
Ikiwa pamoja na Pastor Isaya Eligo, huyu ametuhudumia katika huduma kuu. Wachungaji mbalimbali ikiwa ni Pastor Obedi, uongozi pamoja na kuturejesha madhabahuni. Pastor Miti Mingi katika uwakili, Bwana asifiwe, pamoja na unabii. Na pia tulibahatika kutembelewa na mgeni Pastor Elifariji Mahimbo kutokea mtaa jirani Murusagamba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pia na hapo tulibarikiwa na masomo yao mbalimbali, ambapo ni pamoja kufanya matengenezo huku tukimsubiri Yesu chini ya mchungaji Pastor Obed. Pia tumekuwa na matukio kadha wa kadha katika kambi hili, ikiwa ni vitabu 61 vya kununuliwa vyenye gharama ya shilingi 223,600. Bwana asifiwe. Pia tumekuwa tukitikisa mganga ambao ni jumla ya pesa shilingi 2,584,000. Bwana asifiwe. Na kubwa kuliko, sema kubwa kuliko. Mwambie jirani yako kubwa kuliko. Watu 17 wajitoa kwa ajili ya ubatizo. Bwana asifiwe. Pamoja na hiyo, naomba tupate zaidi na tupate jumla na taarifa ya mahudhurio katika kambi hili. Mungu awabariki.
God is good. And all the time.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani,
Ona. Ufesi na nini? Sogeni.
tumejaliwa kuwa na watu ambao wanaelewa lugha tofauti, na tusikilize.
Wewe.
Najua tutaelewa kwa sababu haongei lugha ngeni sana, ni lugha inayoeleweka. Karibu.
Okay, thank you. In my right hand side, God is good. And all the time. Left hand side, God is good. And all the time. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, I would like to take this opportunity to thank God for giving me this opportunity to stand in front of you to represent our Sabbath school information. Okay?
Anashukuru Mungu kuwa hapa mbele yenu na ataenda kuwasilisha kile ambacho kimetokea ambacho ni idadi ya watu katika juma zima.
In these days, I would like to talk a little bit about the weekly Sabbath school attendance report.
Na kwa sasa ataenda kusema mahudhurio ambayo yalitokea, lakini pia na weakness, udhaifu wa yale mahudhurio ambayo yameonekana ndani ya wiki nzima.
Our report contains 60 days starting from the beginning till today's end.
Taarifa inahusu siku 6 kuanzia makambi yalipoanza hadi leo yanapoenda kuhitimishwa
As following.
kama ifuatavyo.
On Sunday, we had a total of 123 people.
Jumapili tulikuwa wangapi?
123 people.
Walikuwa na watu 123.
On Monday, we had 399 people.
Jumatatu walikuwa na watu 399
And on Tuesday, we had 656 people. Say amen. Say amen.
waliongezeka.
Sema amina. Tulikuwa na jumla ya watu 656, yani 156 people. Lots of people. Say amen once again.
Amen.
Okay, on Wednesday we recorded 523 people. Say amen.
Jumatano walikuwa na watu 526.
Have you seen how God is great?
Nadhani unaona jinsi Mungu alivyo mkubwa.
523 people is not easy.
523, idadi ya watu 523 sio kitu rahisi.
Say amen once again.
Sema amina tena.
Okay, on Thursday the attendance was 558 people. Say amen.
558 siku ya Alhamisi.
Say amen once again. Say amen to God. Okay. And the last is Friday, the number was 399 people is on Monday.
Na siku ya Ijumaa, siku ya jana walikuwa ni 399 kama ilivyokuwa siku ya Jumatatu.
Okay, now is the end of our Sabbath school. I would like to say thank you, God, and may God bless and continue to bless our next session, which is our divine service. Thank you. God is good and all the time.
Na huu ndio mwisho wa shule ya Sabato. Mungu awabariki katika kipindi kinachofuata cha huduma kuu. Na sasa tunaenda katika utambulisho, nikianza na aliyetoka. Jamani mimi yani, ngoja nimuongeze kidogo japo muda umeisha. I am not understand good English but I will try. So introduce yourself.
Praise the Lord. Praise the Lord. Sewagawiza. Pia makanza. Muliho. Mlakome. Na vijua vyote. Kwa majina, my name is Lamek Emmanuel Natus. I come from Lugese village. Okay? Thank you. You are welcome at Lugese Adventist Service. Thank you.
His name is mentioned, he's called Lamek, anatokea Lugese. Na sasa hapa niwakaribishe watu mweze kujitambulisha kwa lugha zenu, kwa sababu hapa tupo watu wa aina tofauti tofauti. Kwa karibu kwa lugha ile unayoifahamu uweze kujitambulisha na watu wapate kukujua. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hatujambo wana na binti za Mungu. Mimi kwa jina naitwa Joel Elias, ninakaa Karugwete kanisani, karibu katika kanisa la Karugwete. Mnasemaje watu wa Mungu? Sisi hatujajaliwa yes yes, kwa hiyo.
Amina, huyo ndo lugha yake anayoifahamu, lakini kila mtu si ana lugha yake. Karibu, twende kwa haraka.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa jina naitwa Lucia Sebastiani, natokea Ngalalambe. Kwa kabila msifahamu kabila yangu.
Jamani, hao ni watoto wa kisasa, hawajui lugha zao. Kwa wazazi, mfundishe watoto wenu lugha za asili. Amina. Mwenyewe hapa najua lugha yangu. Karibu.
Nyamuangani wakisi Mwanyagona. Nyamwangani wakisi Mwanyagona. Kwa ilisine mbili kilo naivasha sande nisokela Ngalalambe. Amina. Wajita mjambo.
Amina. Aisee, salamu. Nyawangani wakisi. Aisee.
Nyamuhangani wakisi.
Nyamuhangani wakisi. Karibu, jitambulishe.
Thanks. God is good and all the time. My name is Evita Anthony. I come from Chemichemi SDA Church.
Yeah, that is Evita from Chemichemi. Sasa tuna aisee, karibu.
Maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Inokwigongwe amang'ana mbuya muri tamukiria muromo bayo unenda virikiroiga mwito musoba musobo kirumba kirumba onyang'anyi inokwagongwe. Amina.
Amangana. Karibu jamani, kumbe ameisha. Sasa ni mimi hapa kwa majina ninaitwa Asted. Mimi najua kilugha changu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumemaliza sasa, tunaweza tukaondoka. Jamani, wahamwake. Hilo ndo lugha yangu, ndo lugha yangu. Amina. Lakini mimi sio wa kisasa sana kwa sababu ninafahamu lugha yangu. Amina. Na huu ndo umefika mwisho wa kipindi chetu cha shule ya Sabato. Nipende kumkaribisha mkurugenzi kwa ajili ya shule ya Sabato, lakini pia nitoe shukrani kwa wote ambao wameshiriki katika uandaaji wa programu hii, lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera amekuwa pamoja nasi katika uandaaji hata katika uwasilishaji. Na sasa tuko live YouTube, unaweza ukatupata hata ukitaka kufahamu lugha yako hata kwa siku zinazokuja, kama umezisahau unaweza tu ukaingia YouTube Kabengo TV ukafuatilia shule ya Sabato ya leo ya kufunga makambi, utafahamu amang'ana. Amina. Sasa nipende kumkaribisha mkurugenzi wa shule ya Sabato, lakini wakati anakuja tusimame tuombe kwa ajili ya kufunga.
Tuombe macho tuombe. Baba Mungu mkamilifu, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni mwema. Si kwa sauti zetu nzuri, si kwa sababu sisi ni wazuri kwamba tunastahili kusimama mbele zako. Ni kwa sababu ya pendo lako la agape, jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tunakuja kama tulivyo, Tukiwa ni wadhambi na wadhaifu, lakini umesema tumaini tu linapatikana kwako. Asubuhi ya leo katurehemu, turejeshe katika madhabahu zaidi, tufae kuitwa wana wako. Kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Ndo makambi yameisha na ndo tunaondoka. Sisi tulikuwa kwenye makambi. Nikupe pole wewe ambaye umefika kwa siku ya leo tu, lakini pia ubarikiwe kwa sababu utaweza kutolewa siku ya leo. Niwapongeze wote ambao mmekuwa pamoja toka kambi linaanza hadi mwisho. Mungu awabariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupungiane mikono namna hii. Sema kujiwe chama kanza. Na mimi nimeichomekea kwa sababu hii timu iliyotoka hapa sio kitoto. Lakini hapo nyuma pastor mkurugenzi wetu alisema kwamba usione kanisa hili linazungumza nini? Kimombo kimombo ni la nini? Ni la kimombo, yani ni la Kiingereza Kiingereza. Mnasemaje jamani? Basi Mungu atukuzwe kwa sababu neema ya Mungu inatosha. Hawa wahudumu ambao wametoka hapa, Bwana awabariki sana. Ninaendelea kuwa na kuwapongeza kwa utaratibu wenu na utulivu ambao umeendelea kunyenyekea mbele za uso wa Bwana. Kinachofuata, nipende kuwajulisha kwamba kwaya ya marejeo karibu kwa wimbo mmoja. Baada ya hapo tutapata kile kinachoendelea. Mkurugenzi wa shule ya Sabato mtaa Ombeni Silvanus Toto, inatokea katika kanisa la Rugese. Haleluya! Mungu awabariki.
Wewe.
Idara hii ya shule ya Sabato ni idara muhimu kanisani, kwani huo ni moyo wa kanisa, chuo cha maarifa ya kiroho. Idara hii ya shule ya Sabato ni idara muhimu kanisani, kwani huo ni moyo wa kanisa, chuo cha maarifa ya kiroho. Tunasoma sana mtaala wa elimu ya kiroho kwenye madarasa. Pia tunatoa taarifa za utume kuwafanya mataifa wawe wanafunzi. Tunasoma sana mtaala wa elimu ya kiroho kwenye madarasa. Pia tunatoa taarifa za utume kuwafanya mataifa wawe wanafunzi.
Tukawalete
Mateka wote waje kwa Yesu, tukaokolewe pamoja nao.
sote pamoja, tukawalete
Mateka wote waje kwa Yesu, tukaokolewe pamoja nao.
sote pamoja,
Shule ya Sabato nzuri iliyo hai ni kupeleka ushuhuda wa Yesu, tukitembelea watu nyumba kwa nyumba, pia tukigusa mahitaji yao. Shule ya Sabato nzuri iliyo hai ni kupeleka ushuhuda wa Yesu, tukitembelea watu nyumba kwa nyumba, pia tukigusa mahitaji yao. Kila mwaka nenda leta mmoja kwa Yesu, lea na kumtunza awe mwanafunzi, ndipo tutaitwa vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Kila mwaka nenda leta mmoja kwa Yesu, lea na kumtunza awe mwanafunzi, ndipo tutaitwa vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu.
tutaingia
Katika furaha ya Bwana Yesu tukafurahi milele zote.
kwa furaha kuu, tutaingia
Katika furaha ya Bwana Yesu